Kesho ndo siku ambayo inasubiriwa kwa hamu sana, hamu kubwa. Ni siku ambayo Wema Sepetu pamoja na Van Vicker, mwigizaji huyu kutoka nchini Ghana, wanafanya uzinduzi wa filamu yao iliyosubiriwa kwa hamu kubwa sana kwa kweli. Takriban miaka miwili watu wanaisubiria filamu hii, inaitwa DAD. Na alfajiri ya leo Van Vicker amewasili kupitia uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere, ambapo amepokelewa na Wema Sepetu mwenyewe, mwenyeji wake, na waandishi wa habari walikuwa pale wakazungumza naye na mambo kama hayo. Wema Sepetu ameelezea jinsi ambavyo alivyo excited na siku hii ambayo ndio itakuwa siku yake ya kuzaliwa, na vile vile hatimaye Van Vicker ambaye amekuwa akisubiriwa kwa hamu sana kuweza kutua hapa nchini Tanzania. Lakini katika interview moja Van Vicker amezungumza, amependa kitu ambacho amekizungumza katika interview ya Dizzim Online. Aliulizwa kwamba anazungumziaje filamu za hapa Tanzania na za Ghana, yani tofauti iliyopo. Nimependa kitu kimoja alichokisema kwamba kila kitu huwa kinakuwa kina mwanzo wake, au sio? Anasema kwamba Ghana ilikuwa ina mwanzo wake, wakafanya, na kuna muda wakawa wameshindwa kabisa, na Nigeria wakawa wame take over na vitu kama hivyo. Lakini sasa hivi anasema at least sasa hivi Ghana pia imerudi vizuri, inafanya vizuri sana katika filamu. Na akasema kwamba huwezi ukasema umetoka kama filamu zako hazifahamiki na ulimwengu mwingine. Kwa hiyo akasema hicho ni kitu kizuri zaidi cha kwamba industry imefanikiwa. Na kiukweli industry ya filamu hapa Tanzania haijatoka, kwa sababu ni ngumu sana filamu zetu kuweza kufanya vizuri katika mataifa nje ya Tanzania. Kwa hiyo bado tuna struggle na nini. Nadhani akasema kwamba ni muhimu tu kujua kwamba kila kitu huwa kina mwanzo, kuna muda wa kustruggle, lakini pia kuna muda wa kufanya vizuri. Lakini pia kama unavyojua kwamba mambo kama haya ya filamu hasa yanahusiana na mwigizaji wa kiume na wa kike, yanapokuwa yani waigizaji hawa wanapokuwa wanakutana, lazima tetesi za uhusiano huwa zinakuwepo, au sio? Kwa hiyo akamuuliza kipi ambacho kinaendelea kati yako na Wema Sepetu? Je, kuna kitu chochote zaidi ya urafiki na waigizaji wa pamoja katika filamu hii? Akasema yeah, something is going on, kwamba kwa sababu tunafanya kitu. Amelijibu vizuri sana, hakutaka kuanza kujieleza, unajua mimi na mke na ni nini, na amejibu vizuri sana. Yani nimependa sana confidence ya Van Vicker katika kujibu baadhi ya maswali ya kimtego, sababu najua sometime nishaona waigizaji wengine hasa wa Tanzania akiuliza swali kama hilo anaweza akajibu kwa hasira, povu, au akasema tu no comment, au sio? Lakini yeye amelijibu vizuri sana, sana na kwa cheka tu kwamba sio swali la kunishtusha. Lakini vile vile Wema Sepetu pamoja na kuzungumzia excitement ile, hivi karibuni amekuwa akiulizwa sana swali la Tanzania's Sweetheart, kwamba kuna mwingine pia ambaye anatajwa kwamba ni Tanzania's Sweetheart, lakini akasema kwamba jina hilo kama watu wanataka basi yawekwe mabango kwamba huyu waorodheshwe Tanzania's Sweetheart wote, au sio, kama imekuwa ni issue. Lakini naona kama ni swali ambalo sasa hivi limeanza kumkera na ameshalisisitiza mara nyingi sana kwamba ataendelea kuwepo Wema pekee, yeye mwenyewe Wema Sepetu, hatatokea copycat mwingine. Mimi niko excited sana pia kwa shughuli ya kesho ambapo imesubiriwa kwa mkubwa sana. Itakuwa ni siku kubwa sana kwa sababu ni siku ambayo pia Wema anasherehekea siku yake ya kuzaliwa na filamu hii inazinduliwa pale Mlimani City, patakuwa hapatoshi. So na hamu kubwa sana kwenda pale, lakini pia nadhani ni muda sahihi wa kumsupport pia Wema. Kama umekwisha nunua tiketi yako, well and good. Kama bado hujafanya hivyo, nafasi bado ipo ili kwenda kujumuika na wapenzi wengi sana wa filamu hapa Tanzania. Nadhani kwa premiere kama hizi ni ndio kitu pekee ambacho kinaweza kikafanya filamu zetu ziweze kufahamika nje. Kwanza hapa nyumbani kurudisha ile excitement na ukubwa wake, lakini pia nje, kwa sababu kama alivyosema Van Vicker kwamba hujioni kama umekuwa kama watu wafahamu filamu zako nje ya nchi, au sio? Kwa hiyo kwa events kama hii bila shaka inatia chachu maendeleo ya filamu na hizi collaboration kama ambavyo marehemu Kanumba alikuwa anafanya. Ni vizuri sana kuona sasa hivi kuna hizi collab nzuri sana kati ya nchi za East Africa pamoja na West Africa. Kwa hiyo be there, msupport Wema Sepetu katika birthday gala, lakini vile vile uzinduzi wa filamu yake ya DAD. Subscribe kwenye channel ya Essence ili kupata taarifa nyingi zaidi.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.